Safi kabisa bwana, mambo vipi? Tunaendelea na crusade yetu day 5. Day 5 leo ndo siku ya mwisho kabisa, so bibi na mabwana, mabibi na mabwana, tunawaaji kwamba mfike pale kwa wingi kabisa, au sio bwana? Lakini kitambo tuendelee mbele kidogo, nataka kwanza usikize hii kwa sababu Kanyari ame break silence. Kanyari ame break silence kwa Pastor Ezekiel Odero. Twende kazi.
Nimekwambia ya kwamba mahali roho yako iko
ndipo utajiri wako uko.
Sisikii sauti. Sema mahali roho iko
Mahali roho yako iko wako uko.
ndipo utajiri Hapa hata nikikuwekelea mikono, nikuwekelee mikono na miguu, kama roho yako haiko hapa hautabarikiwa.
Ni ukweli.
Kama roho yako iko kwa Ezekiel, enda kwa Ezekiel.
Ni kweli.
Kama roho yako iko kwa Apostle Ng'ang'a, enda kwa Ng'ang'a.
Yes.
Kama iko kwa Mushiri, enda hapa. Mahali roho yako iko ndio utajiri
Yes. ndipo utajiri iko. Amen.
Safi kabisa, which is okay, which is fine, au sio bwana? Sasa mtu wa Mungu, mpaka sasa hivi umeshajua mahali roho yangu mimi ilipo, na huko ndo mahali nitatoa utajiri wangu, au sio bwana? Sasa hayo sio maneno yangu binafsi, hayo ni maneno ya mtumishi Kanyari mwenyewe, au sio bwana? Na ikumbuke kipindi cha nyuma hapa Kanyari amekuwa akikashifu kashfu sana kuhusiana na Pastor Ezekiel Odero. Kwa hivyo hizi kelele zetu tunazoambia, hizi kelele za watu wengi ni sauti ya Mungu. Mtu wa Mungu ameshaweza kupata ujumbe, na yeye mwenyewe ameamua kuconfirm hilo kabisa kwamba kama roho yako iko kwa Pastor Ezekiel, nenda kwa Pastor Ezekiel, huko ndo utabarikiwa. Kama roho yako iko kwa Ng'ang'a, nenda kwa Ng'ang'a, huko ndo utabarikiwa. Hata kama mimi nikikuwekea mikono hutobarikiwa chochote, au sio bwana? Kwa hivyo watu wa Mungu, hii inaleta picha gani? Hii inaleta picha moja amazing sana. Kwa sababu gani? Kwamba pale mahali haya altar yako ilipo, make sure umefikia hapo hapo. Pale mahali baba yako wa kiroho unayemwamini, ni hapo hapo ndo mahali utakapoinukia. Haijalishi kwamba eti sijui wanamsema vipi kwa mabaya au mazuri, lakini kutoroka kanisa ama kutoroka mahali unaabudu hautofanikiwa wala nini. Lakini kama roho yako iko mahali fulani hivi, iko mahali kwenye altar yako ambayo unaiaminia, elekea huko huko, elekea huko huko. Hii tunasema hivi sio kwamba tunasema kwamba yule baba yetu wa kiroho ama ile altar ambayo tupo pale ndio inatupea pesa. Hapana, ile altar pale ndio inatusaidia through sisi kutuconnect na God. That's why tunakuwa successful sasa kwenye maisha yetu. Kwa hivyo na imani mpaka hapo mtu wa Mungu Kanyari ameeleweka vizuri sana na watu wameweza kumuelewa Kanyari alichokizungumza hapo. Unaona bwana, labda kama utakuwa hujaelewa ama kama labda utakuwa umeelewa zaidi, unaweza ukatuambia chini ya comment hapo bwana, unasemaje ama wewe umeelewaje kuhusiana na hiyo statement ya Prophet Kanyari mwenyewe, au sio bwana? Wewe ni Kanyari ameamua ku break silence kwa namna hiyo, au sio bwana? Sasa tunaendelea na crusade yetu kule maeneo ya Tanzania, Biafra Kinondoni Stadium, au sio bwana? Ikumbuke kwamba leo ni siku ya mwisho kabisa, leo ndo siku ya mwisho, then Pastor Ezekiel Odero aweze kurudi Kenya, aweze kuendelea na program zingine kama kawaida, lakini pia vile vile nikukumbusha kwamba kutakuwa kuna zile 47 crusade around the country hii Kenya sasa hapa, au sio? Hapo ndo moto hapo sasa, hiyo ndo inabamba hiyo sasa ndo itakuwa mambo yamechemka zaidi na zaidi, au sio bwana? Sasa kutokea 003 Kilifi County tuendelee kuconcentrate na crusade yetu kule Tanzania, maana mambo makubwa sana yanafanyika kule. Tunaona mambo yanafanyika, watu wanafunguliwa, waganga wale wenye shida mbalimbali wote wanapona in the name of Jesus, au sio bwana? Kukaribisha kama hujachukua nafasi yako dakika moja, subscribe hapo ili tuanze kwenda mbele zaidi, kwa sababu sisi ndio tunapeleka injili kimataifa. Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. I'm out.